WanawakeLive imedhaminiwa na Omo.
Omo, nguvu mara 10 zaidi ya sabuni za kawaida. Thamani ya pesa yako.
Karibu katika kongamano la WanawakeLive lililofanyika Kigogo katika wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Kongamano hili ni sehemu ya makongamano yanayoendelea kufanyika maeneo mbalimbali katika kuadhimisha miaka 10 ya WanawakeLive, ambapo tunakutana na kina mama wanapata nafasi ya kuzungumza changamoto zao, lakini pia kujifunza ujasiriamali na zaidi sana kuangalia jitihada za serikali ya awamu ya 5 katika kuwakwamua kiuchumi na kijamii.
Kutengeneza mafuta ya mgando ya kujipaka, tunatakiwa tuwe na white oil lita 3. Baada ya hapo tutayabandika jikoni, yatachemka. Tutahitajika kuwa na micro wax kilo 1. Tunakuwa tunachanganya ndani ya lita 3 zote. Tunatumbukiza micro wax jikoni. Hii inasababisha kupata mgando wa mafuta. Tutakoroga mpaka itakapoyayuka. Sasa tunachemsha white oil na micro wax ndani ya dakika 15. Ili kuyajua kwamba hapa yalipo yako tayari, moshi utatoka mkubwa sana. Na endapo mtakuwa mnatengeneza majumbani, hairuhusiwi mtengeneze ndani. Inatakiwa utengeneze sehemu ya wazi kama hivi, maana moshi unakuwa ni mkali sana.
Mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali ni sehemu kubwa ya kongamano la WanawakeLive, ambapo wanawake wanafundishwa mafunzo ya ujuzi, lakini pia namna ya kuanzisha biashara, kuisimamia na kuikuza biashara. Vile vile wanawake wanapata nafasi ya kujadili na kutoa kero zao na changamoto zao kuhusiana na huduma mbalimbali za kijamii, lakini bila kusahau kuangalia jitihada za serikali ya awamu ya 5 katika kutatua kero mbalimbali za kuwawezesha wanawake kiuchumi na kijamii.
Napenda kumpongeza Rais wetu John Pombe Magufuli kwa kata hii ya Kigogo kwa kazi nzuri aliyoifanya. Kwa sababu kata ya Kigogo tulikuwa na changamoto ya hospitali. Nadhani kina mama mnafahamu kwamba Kigogo ina watu wengi na hospitali yetu ilikuwa ni ndogo sana. Lakini kwa kazi nzuri aliyofanya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, sasa hivi tumeongezewa kituo cha afya. Nadhani muda si mrefu kituo kitaanza kufanya kazi. Nadhani wote mnafahamu kwamba kata ya Kigogo muda si mrefu tunawekewa barabara ya mwendo kasi. Kina mama mnafahamu? Basi Kigogo imebarikiwa kwa ajili ya kupata barabara ya mwendo kasi. Nadhani usafiri utakuwa mzuri tu.
Tulikuwa tunasema kila siku mikopo, miaka ya nyuma tunaambiwa serikali na mikopo, serikali na mikopo, lakini hatukuwahi kuipata. Lakini tangu uongozi wa awamu ya 5 umeingia, jamani, mikopo tumeanza kuipata ya serikali.
Fedha zipo za halmashauri, zipo na hazina riba. Ni utaratibu kina mama kujipanga vikundi, nadhani kanuni inasema watu 10, si ndio? Kwa hiyo naomba hapa tukijikusanya watu 10 10 10 10, tuna vikundi vingi sana. Lengo kubwa ni kuwawezesha nyinyi kiuchumi, na ndio kazi ya serikali kuhakikisha kwamba wananchi wake wanakuwa na maisha mazuri, si ndio? Sasa fursa zipo, tusio wavivu.
Tutoke pale kwenye ile tabia ya kukopa kwa maana ya kuonyesha ufahari, tukope kwa maana ya kupata faida au maendeleo.
Kwa mimi nashukuru kwa ajili ya viongozi wadogo ambao wanachukua shida zetu wanazipeleka kwa mheshimiwa wetu Magufuli. Kipekee kabisa nasema asante kwa ajili ya zahanati yetu. Diwani amesema kwamba itakuwa masaa 24 kwa baadaye. Unaweza ukaumwa ukaenda pale saa 12 au saa 1 kasoro na shangaa kimya, hamna kitu. Lakini sasa hivi imeongezeka mpaka wazazi tutazaa pale.
Tukiangalia ndege alizonunua Magufuli, sasa hivi tunazunguka Tanzania kama tuko hapa hapa Kigogo. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Kwa kweli hilo ni swala la kushukuru. Kaamua kutoa elimu bure na mambo mengi ambayo ameyafanya.
Wale waliokuwa wanakula kama ni wale waliokuwa wanakula kwa kama kuku wa kizungu ndio wanaopata tabu, lakini sisi tuliokuwa tunachakua kama kuku wa kienyeji hatupati tabu. Tunasema afanye hivyo hivyo.
Kongamano la WanawakeLive linadhaminiwa kwa karibu kabisa Na sabuni ya unga ya Omo ambayo ina nguvu mara 10 zaidi ya sabuni nyingine za kawaida. Nao wanapata nafasi ya kuwaelezea wakina mama namna ya kufua kwa usahihi kwa kutumia Omo.
Basi nitakwenda kufua hatua kwa hatua na warembo wangu. Wataanza kwa kuwaonyesha mabeseni. Mmeona mabeseni yetu hayo? Mazuri kabisa kutokea Omo. Mabeseni mnayaona kabisa yako tupu, hayana chochote. Pia watawaonyesha vitambaa. Mmoja atafua na sabuni ya unga ya Omo na mwingine atafua na sabuni ya unga ya kawaida, ili tuweze kuthibitisha ile nguvu mara 10 inatokea wapi. Sawa sawa? Watakwenda kuvichafua vitambaa. Watachanganya sabuni ndani ya maji mpaka chembe chembe zote zipotelee ndani ya maji. Hapo tuelewane vizuri. Chembe chembe zile za sabuni zote zifanye nini? Zipotelee ndani ya maji. Umeona utofauti? Kitambaa cha kwanza kimelowekwa na sabuni ya unga ya Omo na kitambaa cha pili kimelowekwa na sabuni ya unga ya kawaida. Huo ndio utofauti. Umeona utofauti huo? Baada ya hapo watakwenda kufua. Mwenye Omo lazima wakujue. Kitambaa cha Omo kimeng'aa hakijang'aa? Jamani, huo ndio muonekano wa vitambaa. Nyanyua kitambaa chako. Huo ndio muonekano wa vitambaa vyote viwili. Kitambaa cha kwanza kimefuliwa na sabuni ya unga ya Omo na kitambaa cha pili kimefuliwa na sabuni ya unga ya kawaida. Nadhani mnaona utofauti. Omo ina nguvu mara 10 zaidi ya sabuni nyingine za kawaida.
Kama utapenda kushiriki katika makongamano yetu, usikose kufuatilia Wanawake Live ambayo inakujia kupitia East Africa TV kila Jumapili saa 2:30 usiku, lakini pia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kupitia akaunti yetu ya Wanawake Live TZ, bila kusahau akaunti yetu ya YouTube ya Wanawake Live TV. Kote huko unaweza kutupata au kutuandikia message kupitia namba yetu ya simu ili kufahamu maeneo mbalimbali ambayo tumeandaa makongamano haya kwa nia ya kushiriki. Tunawashukuru sana Omo kwa kuwa pamoja nasi, na pia tunawashukuru viongozi wote ambao wameshirikiana nasi katika kufanikisha kongamano hili lililofanyika katika kata ya Kigogo, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam.
Wanawake Live imedhaminiwa na Omo.
Omo, nguvu mara 10 zaidi ya sabuni za kawaida. Thamani ya pesa yako.